Wazee wakitanga hadithi, watoto wote hutulia na moto huwashwa, na watu wengi walikuwa wanasema ni moto wa jioni. Lakini moto wa jioni ulikuwa na maana mengi sana, japokuwa watu hawaijui maana hii. Kizazi cha sasa hivi hakielewi maana ya moto wa jioni. Basi hapo zamani kulikuwa na tabia wazee, endapo mtoto akikosea, kuna moto wa jioni, kumkanya kutumia hadithi na tendawili mbalimbali. Lakini pia hivi sasa hivyo vitu havipo. Japokuwa wazee wa zamani walikuwa wanatumia hadithi, misemo mbalimbali, methali na nahau na vitendawili ili kuelimisha jamii na kuwalea watoto wao kwa maadili yaliyo bora. Basi kuna mzee mmoja aliyoketi akatupa hii hadithi. Hapo zamani za kale palikuwepo na kijana mmoja aliyeitwa Chaupele. Aliitwa hivyo kutokana na vipele ambavyo vimemuota miguuni. Siku moja akiwa amekaa, nzi wakaanza kumsumbua na kukalia kwenye vidonda vyake vya miguu. Alichokifanya siku moja, wakati wa nzi wakimnyonya vidonda vyake, akawachapa kwa mikono na kuua nzi saba kwa mara moja, yaani kwa mpigo mmoja. Basi akaenda kwa fundi akamwambia, nishonee kanzu, na akaamua kuiandika nimeua saba kwa mpigo, akiwa anamaanisha ameua wale nzi saba kwa mpigo. Mara nchi ikakumbwa na majitu mikubwa miwili ambayo waliishi msituni. Hayo majitu yaliua wanajeshi wengi sana hapo kijijini. Basi mfalme akatangaza, mtu ambaye ataweza kuwaua mijitu hiyo hatampatia cheo kikubwa kabisa kijijini pale. Ila watu wengi waligoma kwa sababu waliogopa hao watu. Lakini watu wakamwambia mfalme, kuna mtu ambaye ameua watu saba kwa mpigo, umtafute, atatuokoa na hili balaa. Wao hawakujua kwamba Chaupele aliua nzi kwa mpigo, bali walijua kama ameua watu kwa mpigo. Basi mfalme akaagiza aletwe Chaupele mbele yake. Alivyoletwa Chaupele kwa mfalme na kukabidhiwa mkuki na manati ili aende kupambana na mijitu hiyo ambayo inaishi msituni. Akaanza safari yake akielekea msituni. Safari hiyo ilikuwa ni usiku wa manane wenye giza nene kabisa. Alipofika mnamo wa masaa mawili mwendo wake kutembea, alipofika msituni ikiwa ni majira ya saa 8 usiku, alichoka kalala juu ya mti wa matunda. Mara usiku wa manane kabisa, akiwa juu ya mti, akasikia mijitu ile inakoroma huku yamelala. Mara yakaanza kuamka taratibu. Ndipo Chaupele alipoona mijitu yameanza kuamka, akalichuma tunda moja pale mtini na kuliweka kwenye manati, kisha akamlenga jicho jitu moja, kwa maana macho yao yalikuwa ng'aavu sana kwenye mbaramwezi. Jitu lilipopigwa na manati yale na lile tunda, akampiga ngumi mwenzake na kumwambia, uache uchokozi, unanitafuta nini usiku huu? Kumbe Chaupele ndiyo alimrushia lile tunda. Kisha muda Chaupele akamlenga mwingine tena jichoni. Kwa mara wakaanza kupigana na kuchomana visu, mmoja akafa na mwingine hoi, na Chaupele akashuka juu ya mti na kummalizia aliyebaki. Basi jamaa akapewa cheo kikubwa sana cha ulinzi pale kijijini. Baada ya miezi 5 kupita, kukatokea tena simba mla watu. Jamaa akaambiwa aende msituni hamuue, na akiweza atapewa binti wa mfalme awe mke wake. Chaupele alipofika msituni akaingia ndani ya nyumba mbovu kuketi.
Mara simba akaingia mlangoni. Je, atafanyaje na simba ndo yupo mlangoni? Hadithi hii inasisimua sana. Basi Chaupele aliruka dirishani mpaka nje na kuvuta mlango kwa nje na kumfungia simba ndani, alafu akaenda kwa mfalme na kumwambia kuwa amemkamata simba mzima mzima. Alikuwa anakunywa maji, alafu akamkamata mkia na kumchapa viboko mlangoni mpaka simba akatii amri. Mfalme alishangaa sana. Chaupele akaweka sumu kwenye nyama na kwenda kumrushia simba kupitia dirishani. Simba alikula nyama akafa. Chaupele akaozeshwa binti wa mfalme yule. Alipomuoa binti wa mfalme, vijana wengi walikuwa na wivu na kupanga jinsi ya kumuua ili wamchukue mke wake. Walikodi majambazi 28 na majambazi 28 walizunguka nyumba Chaupele usiku wa manane. Kumbe mke wa Chaupele alishapata tetesi kwamba wamezungukwa na majambazi, akampa taarifa mumewe ambaye ni Chaupele. Kwa vile Chaupele anafahamu wamezungukwa, mara akaanza kuongea kwa sauti ili majambazi wasikie. Akaanza kuropoka akisema hivi: mke wangu, nasikia tumezungukwa na majambazi 28. Niliua 7 kwa mpigo. Je, 28 nitaua 7 7 ngapi? Mke akajibu, utaua 7 7 4. Chaupele naye akajibu, kwa hiyo nianze 7 ipi? Basi majambazi waliposikia huo mjadala wakakimbia, maana hawakujua ataanza na 7 ipi. Chaupele na mkeo wakaishi kwa imani sana na ramu starehe. Naitwa Shadi Romi, karibu sana.